Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya msiba mzito ambao umeweza kuligusa taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla na duniani kote ni msiba ambao umeweza kutokea baada ya nchi ya Tanzania kumpoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano. Huu si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli, ambapo umauti ulimkuta akiwa anafanyiwa matibabu katika moja ya hospitali kubwa jijini Dar es Salaam, ambapo tuliweza kushuhudia kupitia makamu wa rais Mama Samia Suluhu aliweza kutoa taarifa hizo majira ya saa 4 usiku ya tarehe 17 Machi 2021, ambapo aliweza kuthibitisha kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na tunaona watu wengi wameweza kulizwa na msiba huo. Tumeshuhudia watu mashuhuri barani Afrika wameweza kuguswa sana na msiba huo, kwa sababu ukimwangalia kiongozi alikuwa ni moja ya viongozi ambao wachapakazi na kila mwananchi alimpenda kutokana na maendeleo ambayo alikuwa akiyaleta katika nchi ya Tanzania. Sasa Tanzania imeweza kupungukiwa na moja ya watu mashuhuri sana ambao walileta mabadiliko ya nchi na sura ya nchi ilikuwa inaonekana vizuri, ambapo ifahamike John Pombe Magufuli amekufa akiwa ana umri wa miaka 61 na alizaliwa mwaka 1959 na mauti ulimkuta tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 majira ya saa 12 kama Mama Samia Suluhu alivyosema katika hotuba ambayo alikuwa akilihutubia taifa kuhusiana na kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Sasa baada ya rais huyo kufa, swali lilikuwa likija ni nani atakayerithi nafasi yake, kwa sababu ukiangalia viongozi ni wengi sana ambao tunaona wapo katika nyanja tofauti, lakini kwa upande mwingine ifahamike katika uongozi wake basi Dr. John Pombe Magufuli yeye ndiye aliyekuwa rais. Baada ya hapo makamu wa rais alikuwa ni Mama Samia Suluhu na waziri mkuu alikuwa ni Kassim Majaliwa. Sasa baada ya kifo cha Rais Magufuli huenda unajiuliza katiba ya Tanzania inasemaje kuhusu mrisi wa kiti chake? Wakili Hamza Jabiri kutoka Avis Legal ametoa ufafanuzi suala hili na kusema kwa mujibu wa katiba, baada ya rais kufariki dunia hakuna uchaguzi utakaofanyika. Badala yake makamu wa rais Samia Hassan Suluhu ataapishwa kuwa rais wa kipindi kilichosalia. Ukiangalia kwa sasa imeweza kubakia miaka 4 na miezi 7, ambapo baada ya kuapishwa rais atapendekeza jina la mtu anayeona anafaa kuwa makamu wa rais. Jina litapelekwa bungeni ili kupigiwa kura na wabunge wakifikisha kura zisizopungua asilimia 50 ya wabunge wote, mtu huyo atakuwa makamu wa rais. Kwa hiyo kwa sasa Mama Samia Hassan Suluhu ndiye atakayeenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano. Ifahamike huyu anarithi nafasi ya John Pombe Magufuli ambaye ameweza kufariki tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu ataweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza wa kike kuwa rais, ambapo tulishuhudia rais wa kwanza alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa upande mwingine yeye tayari ameshatangulia mbele zake, na rais aliyefuatia alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi na sasa yupo, na aliyefuatia rais wa awamu ya tatu ni Benjamin Mkapa, naye tayari ameshatangulia mbele za haki, na rais wa nne ni Jakaya Mrisho Kikwete, na rais wa tano alikuwa ni John Pombe Magufuli. Sasa rais wa sita atakuwa ni Mama Samia Hassan Suluhu, ambapo mama huyu atakuwa yeye ni mwanamke wa kwanza kuiongoza nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa hivi ni marais watatu ambao wametangulia mbele za haki. Moja ya marais wa kwanza ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa pili ni Benjamin Mkapa, ambapo tulishuhudia Rais Magufuli ndiye aliyetangaza taarifa za kifo chake, lakini Mama Samia Suluhu ndiye aliyetangaza kifo Cha John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kwa sasa nadhani mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media utakuwa ushafahamu ni nani anayestahili kurithi nafasi ya Magufuli. Dondosha maoni yako, msiba wa Magufuli umekugusa vipi na utamkumbuka vipi, na je, una nini cha kumwambia Mama Hassan Samia Suluhu katika kipindi chake cha miaka 4 na miezi 7 katika kuiongoza nchi ya Tanzania? Dondosha maoni yako. Asante, bye bye.